Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Dakika ni moja imetoweka baada ya saa 3. Jambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Mabingwa wa dunia Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, Lilian Odira na Emmanuel Wanyonyi walirejea nyumbani hapo jana kutoka Tokyo, Japan, walikoshiriki mashindano ya riadha duniani. Familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na maafisa wa serikali walijitokeza kuwapokea mashujaa hao katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA. Wakizungumza punde baada ya kutua JKIA, Kipyegon na Chebet walisema wanaazimia kusalia katika mbio za uwanjani kabla ya kuhamia barabarani. Na viongozi wa Afrika wanaohudhuria mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA wanapigia debe nafasi kubwa zaidi duniani, mageuzi ya Baraza la Usalama la UN na kuungwa mkono kwa Palestina. Mwaka huu viongozi wa Afrika wanaohudhuria mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 80 wameingia New York na ajenda iliyo wazi: kupata sauti yenye nguvu zaidi katika uongozi wa dunia, kuendeleza amani na usalama na kuhamasisha rasilimali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na Rais wa Marekani Donald Trump amelaani hatua zilizochukuliwa na mataifa ya Magharibi kulitambua taifa huru la Palestina, huku Marekani ikionekana kutengwa katika uungwaji mkono wake mkubwa kwa mashirika wake Israel. Akihutubia Jumanne katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Trump amesema nchi zenye nguvu duniani zinapaswa kuangazia juhudi za kuhakikisha mateka wanaoshikiliwa Gaza wanaachiliwa huru. Ameonya kwamba kutambuliwa pekee kwa taifa la Palestina ni sawa na kulipa zawadi kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas kwa ukatili wake mbaya uliofanywa, kwani hawapaswi kusamehewa mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023. Na madaktari katika hospitali moja ya mwisho ya jiji la Gaza wanasema wamelemewa na majeruhi kutokana na mashambulizi ya Israel na wanalazimika kufanya operesheni katika mazingira machafu na hakuna dawa za ganzi. Daktari mmoja wa Australia anayejitolea katika hospitali ya Al-Shifa aliambia BBC kwamba kila siku kulikuwa na tukio la majeruhi wengi, huku mwingine akielezea jinsi mtoto mchanga alivyookolewa kutoka kwa mwili wa mwanamke mjamzito ambaye alikuwa amekatwa kichwa. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 3 zimetoweka baada ya saa 3. Bila shaka utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 4 kamili. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.